Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam, nyumbani ambako anaishi Anna, mrembo ambaye hivi karibuni ametrendi kwenye mtandao wa TikTok na baadaye video yake kusambaa pia kwenye mitandao mingine mbalimbali, akionekana kuimba wimbo wa Aslay kwa hisia kali, na anaonekana kwenye hiyo video ni mtu ambaye ameumizwa kimapenzi na anajaribu kupunguza sumu mwilini mwake pamoja na hasira ambazo yuko nazo kupitia wimbo. Video imesambaa sana hasa kutokana na namna ambavyo anaimba na namna ambavyo marafiki zake wanampa support. Ni zaidi ya watu milioni 3 wametazama hiyo video kwenye mtandao wa TikTok. Tuko na show mbaya kama tutafika ili tuweze kuzungumza naye, kubwa hasa kutaka kujua ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia, nini ambacho kimepelekea arekodi hiyo video.
Mapenzi, si unaelewa? Nilikuwa na mtu wangu, mwanaume wangu, nilikuwa nampenda sana. Yaani hata sijui afanye nini, chochote kile, yani nampenda. Kwa hiyo
Na mlianza muda gani kwenye, mlikuwa mmedumu kwa muda gani kwenye mahusiano yenu?
kama miaka miwili. Yeah, miaka miwili. Lakini unajua kuna ile mnaweza kukaa miaka 6 na mtu lakini msizoeane sana. Ila mwaka mmoja au hata nini mnaweza mkazoeana ile sana, ushaelewa? Kwa hivyo mimi nilikuwa nimezoeana naye sana japokuwa sio miaka mingi, tuseme kiivo.
Sawa. Kwa hiyo baada ya miaka miwili ya kudumu kwenye mapenzi na kuzoeana, kitu gani kitokea siku ile?
Yule jamaa nilikuwa naishi naye, lakini alianza kubadilika mwenyewe.
Unasoma by the way. Uko chuo?
Yeah, niko chuo.
Okay. Na una miaka mingapi sasa hivi? Una umri wa miaka mingapi?
21.
21. Na ulianza kuishi naye kwa tangu umeanzisha mahusiano au ni mwaka huu au mwaka jana mwishoni?
Mwaka jana mwishoni. Yaani nilikukaa serious sana mwaka jana mwishoni.
Na ni mwanafunzi mwenzako au hakuwa mwanafunzi?
Hakuwa mwanafunzi.
By the way, umepanga unakaa hostel?
Naishi hostel lakini nilikuwa naendaga kwake.
Unakaa muda hata wiki, unatokea pale kwake unaenda shule.
Ndio. Basi kwa hiyo
Alianza kubadilika vitu gani?
mtu akibadilika unamjua, unajua kabisa huyu hapa kabadilika, sio mpaka aseme nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona unamuuliza kitu anakujibu anavyojisikia, kitoka labda unaweza ukampigia zile uko wapi, akakujibu haikuhusu, ushaelewa? Yaani kuna mambo mengine alikuwa hataki mimi nimjue japokuwa naishi naye, umeshaelewa? Yaani kwa hiyo alikuwa ananifanyia mimi vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza. Na nilikuwa naishi naye nampenda, naweza nikafanya chochote kwamba labda tuseme pesa mimi ninayotumiwa nikatumia naye.
Ambao wazazi wanakutumia kwa ajili yao, mambo ya chuo.
Ndio, japokuwa na yeye alikuwa anafanya biashara zake, lakini saa nyingine tunajua mtu anaweza kagoma, kwa hiyo naweza nikampa. Umesha
Pale mambo kama mabaya pale, mambo yake mitikasi yake kidogo haijakaa sawa, una provide pale nyumbani, mna chakula mnakula.
ya hivyo. Basi kwa hiyo alivyozidi kubadilika siku hiyo nikaona isiwe shida, nikamwambia mimi nataka kwenda kwa rafiki yangu. Sikuwa nafikiri, yani alifurahia sana kimoyoni mwake japokuwa kunionyesha. Akaambia unaenda wapi? Nikamwambia kwa rafiki yangu. Akaniambia unakaa siku ngapi? Si unajua ile mtu. Nikamwambia nitakaa tu siku chache. Kwa nini usikae sijui mpaka likizo iishe, kwa sababu sisi tumefunga chuo. Nikamwambia hapana, sitoweza. Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka tukajiandaa jioni yake tukajiandaa tukatoka wote, akanisindikiza mpaka kwa rafiki yangu alitaka kumjua. Ndio ile back voice yangu ile ya nyuma.
Anasikia anaongea yule.
Yeah, kwa hiyo tukaenda mpaka kwake, karibu na kwake, alitupokelea njiani rafiki yangu.
Akuzungumza mpaka kwake.
Kwa hiyo tukaenda. Baadaye nikafika kwake, tukaagana vizuri sana. Baadaye nimefika kwa rafiki yangu usiku, kwa hiyo nikampigia simu uko wapi, akaniambia niko Sinza kwa marafiki zangu, nikamwambia poa. Ikafika kwenye mida saa 5, kwa sababu muda nampigia hiyo usiku ilikuwa kama saa 2. Kwenye saa 5 nikamwambia unarudi nyumbani kwako, akaniambia hapana, siwezi kurudi. Nikamwambia basi poa, sio shida. Tulipopigiana video call hakunionyesha yani sehemu alokuwepo. Yaani kama alizima kamera na star. Kwa hiyo mimi akawa ananiona mimi simuoni. Nikamwambia mbona hivi? Akaniambia hamna sijui nini, anaongea vitu ambavyo havipo. Basi Akaniambia simu yangu inaisha chaji, nataka kulala mapema. Nikamwambia si uko na marafiki zako mna vibe, kwa nini unalala mapema? Akaniambia hapana, najisikia usingizi. Kama mtu umemzoea umemzoea. Nikamwambia screenshot simu yako ina asilimia kweli 2, nione kama unaniambia ukweli au la. Ka screenshot ku screenshot simu yake kweli ilikuwa na asilimia 2. Tukaongea kidogo, baadaye ikakata. Ilivyokata, nakumbuka kabla haijakata nilimwambia basi nakuja hapo kwako. Umeshaelewa?
Pale kwa rafiki yako na kwake sio mbali. Sasa yuko Sinza au alikuwa shauri nyumbani?
Ni uongo tu, alikuwa haipo Sinza na marafiki zake, yani alikuwa kumbe kwake. Kwa muda ule ananipeleka kwa rafiki yangu, nahisi alikaa kidogo akarudi kwake.
Kabla anakuja kwako.
Kwa nikamwambia rafiki yangu, ilikuwa mida ya saa 7 hapo. Nikamwambia hebu twende bwana.
Saa 7 usiku.
Tulivyoenda tukachukua pikipiki, tulipofika pale kama masiala, tulimwambia bodaboda utaturudisha, mimi naenda tu kuhakikisha utaturudisha. Poa.
Au kuhisi kwamba yuko na mtu ulisi tu yuko mwenyewe, lakini upande mwingine wanasema labda yuko na mtu.
Ndio maana hata nilimwambia rafiki yangu nauli mpaka pale 2000, nikamwambia kupoteza 2000 mimi sio swala, yani kwenda tu kucheck. Umeshaelewa? Kwa hivyo.
Miongoni mwa mambo ambayo alibadilika nayo, ulisema alibadilika ni ulishawahi kugundua huko kwamba ana msichana, ana message mbaya za wasichana wengine?
Anapigiwa simu usiku na wasichana, na mimi napokea, naongea nao, wananiambia.
Kwamba sisi
Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa sifuatilii sana, japokuwa naelewa, yani mimi sio mtu wa kusema labda nimpanikie. Kwa hiyo mimi nawaelewa.
kwa sasa mimi mpenzi wake mwingine ajitambulisha ni mpenzi wake.
Kwa hiyo mtu akiniambia sijui mimi hivi na hivi na ninaishi naye, kwa hiyo yani ile si mind wala nini, umeshaelewa eh? Kwa hiyo yani najisikia vibaya, ni kweli, najua sio kwamba eti namtetea, najua, lakini akiniambia na sijui nakuja hapo, najua hawezi kwa sababu mimi nipo naamka na hivyo.
Au akamwambia kasi mimi nakujaga hapa.
Kwa hiyo nakuwa si unajua mwanamke anaweza akafanya kitu yani kukurusha roho tu mwanamke mwenzako, hasa kwenye mambo ya mahusiano. Kwa hiyo basi tunarushana roho hivyo, anapita. Basi
Kwa hiyo umekafika pale nyumbani.
pale nyumbani
Baada ya bodaboda kuwafikisha pale nyumbani usiku.
tukamwambia bodaboda nisubirie, mimi naingia hapo mara moja narudi. Nilikuwa najua narudi nageuza naye. Basi nilikuwa na mimi na back voice yangu ile ya nyuma. Feti anaitwa. Nilikuwa na Feti akakaa na bodaboda pale. Nikaingia ndani, kuingia yani kuingia kwanza kwa nje tu. Yani kama nikahisi kuna kitu. Mbona kama radio ipo on, umeelewa? Baadaye nikachungulia chini ya mlango, nikaona kama viatu vya mwanamke. Nikaanza kugonga kuleta fujo. Nikagonga gonga gonga, nikamwambia bodaboda yule asiondoke, asikilizie ile hata lolote litakalotokea na mimi niwe na mtetezi. Cha kwanza nicho ndio maana nilimwambia baki, afu cha pili kama tunarudi tutarudi naye tu. Kwa hiyo nikawafuata au hawa, nikamwambia naombeni mnisubirie, mimi kweli huku kuna mtu. Gonga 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 gonga, nikafanya vurugu pa.
Akawa fungui. Anaishi mwenyewe pale kwenye compound.
Kawa fungu. Na majirani,
Ni nyumba ambayo ina majirani wengine.
kwa sababu kuna muda nilizidisha sivyo mpaka majirani wengine wakaanza kutoka.
Baada ya video miongoni mwa vitu nilivyosikia basi watu wanasema basi alienda kwa huyo mtu akafanya fujo, taarifa zimeanza anza hizo. Kwa hiyo ni kama ni kweli majirani labda wamesema bwana walipokuona kule wakakumbuka huyu si ndio yule dada huyu.
Wananijua, sio wakakumbuka.
Na ulikuwa unaishi nao pale.
Vizuri, habari salama, sijui nini.
Kwa hiyo ulikuwa unagonga pale uingie ndani akufungulia.
Akufungua, madirisha ya vioo nikarudi hadi nyuma huku nataka kama mwizi vile anataka kuiba. Nikawa nafungua, narusha rusha michanga, rusha mawe.
Au kuvunja vioo.
Nilipasua nahisi. Nilichukua kwa sababu kuna jiwe nilichukua kubwa hilo, nikamwambia wewe utalipa na mwenye nyumba yako hatojua ni mimi, si ndio? Kwa sababu yeye ndo kaleta pale mtu, si ndio?
Sure.
Ni yeye atakayelipa. Kwa hiyo nikawa namtishia. Baadaye alivyoona mambo yanakuwa mengi na mimi nina vurugu, akatoka nje. Ili kwa aibu akataka kunirudisha sababu kuna wapangaji wengine walikuwa washaanza kufanyaje kutoka. Kwa hiyo ikabidi aanze kuni yani ile nenda sijui nini, ushaelewa. Kaambia Feti, Feti, wewe si ndio umemleta huyu? Nenda naye. Akawa anatumia sasa kama mwanaume, ni kwamba anataka labda ni sijajua kie, labda nisipate matatizo mengine, sijajua ndani alikuwa je hivyo.
Alipofungua mlango uliingia, uliforce kuingia ndani au ulibaki nje?
Niliforce lakini tukawa tunazinguana, lazima kuzinguana. Alikuwa hawezi niingie, kwanza aibu, mimi naishi pale, watu wakaanza kutoka. Kwa hiyo alikuwa na force mimi hapa anipush niondoke na pikipiki yangu.
Mwanamke hakubahatika kumuona kwa ndani.
Sikumuona.
Na uli
Kwa ile siku, kwa ule muda sikumuona.
Kwa hiyo pale ulifanyaje sasa? Ulibaki nje?
Kwa hiyo alivyoingia ndani haraka haraka akafunga, Kama alikuwa ameniogopesha fulani hivi.
Akafunga tena.
Kwa hiyo ikabidi mimi nikae pale, nikae kama nalinda. Nilikuwa mimi na mlinzi, kwa hiyo tukawa tumekaa mpaka asubuhi sijasinzia, labda ule Feti alilala kwa
Akogopesha nini? Akogopesha nini?
Si kama ile mtu kama unajua alileta ubabe. Kwa hiyo alikuwa anatumia nguvu zake kunifukuza sijui nini, nenda sijui ushaelewa. Kwa hiyo mimi sina, kuna uoga utakuja hata kama kiingia ndani siwezi kufanya sijui vioo, nikasubiri kesho yake ndo nifanye fujo. Asubuhi tena kwa sababu kutakuwa na watu.
Kwa kabaki nje pale. Unakuwa mlinzi wa muda, unalinda, unamlinda yuko na mtu ndani. Kama walikuwa wanafanya mambo yao kuna ndani, unawalinda huko nje.
Nakumbuka ni sidhani kwa ya kawaida mtu kuendelea kufanya mambo kwa ile situation.
Huwezi.
Huwezi. Yaani sema tu ndio hivyo. Kwanza nishamharibia.
Kama hajamwambia kama ana mtu huko ndani, watakuwa wanagombana tu.
Nahisi walikuwa wanagombana na wenyewe. Sio nahisi waligombana.
Ulikuwa unasikia sauti huko ndani.
Nasikia vurugu sema hawawezi kutoka nje. Unaanzaje? Wakitoka mimi mawe. Hadi asubuhi mimi niko na benchi Feti, mlinzi ndo alimsaidia sijui mtu kwa sababu kuna benchi. Akamsaidia mtu akalala pale.
Au kulala kabisa.
Mimi sikulala, yani sikulala, yani naona mpaka kuna kucha hivi sikulala.
Stress kibao. Ulikuwa unajisikiaje pia?
Nilipanic, sikulia, sikufanya chochote, sikujisikia, yani nilijisikia vibaya kwa sababu nilipanic, lakini sikujifanya chochote, sikuwaza chochote, labda naweza nikafanya kitu fulani cha kuniathiri mwenyewe.
Ilikuwa ni situation ya kutokea kwa mara ngapi tangu umeanza kuingia kwenye mahusiano?
Kwa sababu najua vya
Ile ilikuwa ni mara ngapi unapata hisia kama hizo?
mara kwanza, ndio maana hata nilitrend.
No. Ni maumivu ya kwanza kuyapata kwenye mapenzi.
Ndio.
Alikuwa mwanaume kwa ngapi?
Wa pili.
Wa kwanza kukupa stress hizo, amkuachana kwa hizo purukushani.
Kuachana kwa purukushani.
Kwa hiyo ikaja asubuhi.
Basi asubuhi kukakucha, tumekaa kwenye benchi pale, nikanasubiri tuone atafanyaje. Basi baadaye akatoka kujua kama mimi nilikesha.
Wana kukimya ulitawala.
Kwa hiyo akatoka amtoe yule mtu wake. Kutoka mimi nikamvaa. Nikamwambia samahani, nataka niingie ndani nikabadilishe nguo. Si nilikwambia nalala kwa Feti nitarudi asubuhi, asubuhi ndo hii hapa. Oh, humu ndani hawezi kuingia mtu, mimi naogopa mtafanya vurugu nana, we nenda tu, akitoka utakuja. Nikamwambia una akili vizuri. Alikuwa ameshikilia mlango, yani kashikilia mlango hivi. Yani kama ile amekaa ananiambia ananihadisia. Ikabidi tena mimi hapo hapo nikapata hasira. Niingie. Mimi shida yangu ilikuwa sio kupigana, mimi sio mtu wa kupigana. Mimi shida yangu ilikuwa kwamba nachotaka nimuone tu, yani yupoje.
Kwa mwanamke. Kama ikoje mwanamke? Kama ni kifaa nizidi akuzidi.
Yeah. Yaani kama kifaa mimi niondoke. Yaani kwa naondoka kimya kimya, sasa nitafanyaje mtu kwa kuzidi?
Ehe.
Nitaanza kubishana ili nipigwe mawe tena. Ah, basi.
Kwa ukafanikiwa kuingia.
Nikafanikiwa kuingia, ile nataka kuingia akaniwahi. Aliwahi tena akanifukuza. Akanitoa. Wewe unaleta vurugu sana. Wewe mwanamke sijui nini. Nikamwambia wewe nakujazia watu. Tukawa tunatoleana maneno machafu. Nikamwambia nakujazia hapa watu. Akaniambia oh sijui nini. Basi watu wakaanza kuwa nakuja kuja pale, wengine wakaanza kunisaidia. Tunamwonaga sisi tunajua Tanzania.
Wanamuonaga, wanakuonaga hapa nyumbani.
Mimi. Ndio kweli ameyumba sana bro, afu hataki kutumia ubabe huo, sijui nini. Basi pale wakati wanabishana mimi nikachurupuka nikaenda nyuma ya dirisha. Si mchana, asubuhi. Kwa hiyo nikafungua ile dirisha la nyuma la kioo. Nimwangalie dada. Ah, nikaona demu mbovu. Kwa hiyo nikamtolea tena nini short tena nyingine.
Alikuwa yeye mbovu.
Alikuwa mbovu kwanza, hata siwezi kumuelezea kwa sababu yani namuona kama
Kumwangalia kuzidi chochote.
yaani alizidi chochote. Kweli siwezi kuongea uongo, shahidi we hapa.
Kwa kawaida sana.
Wa kawaida sana. Kwa sababu hata nilivyoondoka kuna jirani yangu mimi alinipigia simu akaniambia, kweli ulivyosema. Umeshaelewa. Basi nilivyomuona tu langu ikatulia. Nikasema basi sawa, nikamchukua rafiki yangu au kwa namgombelezea huyu. Nikamchukua rafiki yangu tukapanda pikipiki tukaondoka. Tulivyoondoka ikabidi sinijua atamtoa kwa muda ule, nimsubirie barabarani, nimpige hata mawe yule demu.
Ndio kwa mpanga hivyo.
Kwa hiyo ikabidi nimsubirie pale barabarani. Kuna sehemu hivi mbele yani hapo hapo nyumbani kwetu kuna, nikachukua pikipiki nikaenda, tuseme sio mbali sana, yani kama tuseme unaweza ukatembea.
Hata dakika 2 nyingi unafika. Kwa hiyo nikachukua ile kama kizugio nikamwambia nishushe hapa. Nikamsubiri kwenye kona. Kwa hiyo nikamsubiria kupita. Baadaye sana ndo akapita. Nikampiga mawe na hisi sijui yalimpata ya mgongo atajua mwenyewe.
Ulirusha mawe?
Nilirusha mimi mkorofi.
Alikuwa mwenyewe anatembea.
Alikuwa amepanda pikipiki anatembeaje? Mtu mwenyewe anaogopa. Wewe utatembeaje sehemu kama ile?
Kwa hiyo unaona kabisa yako yalompata kidogo.
Ndio hapo alompata kwa sababu tulishirikiana na marafiki zangu.
Baadaye sasa marafiki wengine walikuja, sio Feti peke yake. Walikuja baadaye wengine.
Sauti si umeona zilikuwa nyingi.
Ilikuwa nyingi.
Watatu ndo tulimrushia mawe, mmoja alikuwa ndani. Kwa hiyo katika ile nyimbo ndo tulikuwa wanne.
Kwa hiyo wakati mmesharudi kwa rafiki yako
Hapo tulikuwa tumekaa, tukawapigia simu wengine.
au mlibaki pale pale? Wakaja pale nyumbani pale pale.
Pale tulikuwa mimi na Feti tukachukua pikipiki kwenda kuzuga, si ndio? Sehemu ambayo tulikaa tukamsubiria manzi.
Okay.
Basi after hapo Feti nikamwambia pigia watu wengine, si unajua tena. Ili hata tukileta tena vurugu pale tuwe wengi.
Hamkurudi tena nyumbani kwa mwanaume.
Hatukurudi.
Na tangu ile hujarudi tena pale.
Yaani sijarudi na anatafuta sana.
Baada ile alikutafuta sana.
Sana.
Atakuomba radhi.
Yaani sana mpaka ile video naipost mara kwanza WhatsApp. Yeye ndo na yeye katika watu wa kwanza kupost. Alipost Instagram account yake.
Kwa hiyo alichukua ile video ulipost status, WhatsApp status yake akaweka kwenye Instagram yake.
Yaani yote akaipost.
Akaandika nini sasa?
Yaani kama kisura cha huruma kakikea kisura cha huruma.
Ile video ulirekodi ukiwa maeneo gani?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Ni pale ambapo kwa Feti au kwa rafiki mwingine?
Rafiki yetu mwingine. Kwa Feti.
Mko kwa Feti. Si pale nyumbani kwa Feti alipokuacha yule boyfriend wako kabla hujaenda kufumania, ndio ulivyorudi baada ya ile tukio karudi pale kwa Feti.
Yeah.
Ndio umejirekodi ile video. Ilikuwa ndani.
Ndio.
Nini kilikufanya sasa ukaamua kupata hizo hisia za kurekodi ile video?
Kwanza nilivyotoka hapo kurusha mawe, baadaye nikafika nyumbani kwa Feti. Tulifika kwa Feti nikala. Kusema kweli ni sikuwazaga sana, sikumwazia sana. Nikala vizuri, ilikuwa bado mida ya asubuhi asubuhi.
Au kulia kabisa?
Sikulia, shahidi Feti huyu hapa aseme. Mungu wangu sikulia. Mpaka Feti ananiambia mimi nakuonea huruma kuliko wewe unavyojionea. Nikamwambia bwana yeye anapita. Yaani mimi ndo nika kama namwazia Feti, naambia bwana usiwaze hivyo, yaani umeshaelewa. Lakini mimi ndo nilikuwa natakiwa niumie. Baadaye kuna muda niliamka nikamwambia mimi na hamu tu ya kuimba, ya kuimba nyimbo za nanili mbosha nini mziki hapo. Tukawa tuna download. Tuka download nyimbo ya nini Mwasiti ile pale nalivua pendo ya.
Na alivyo pendo.
Na yenyewe ipo tukaanza nayo sasa vibe likaanza. Baadaye nikamwambia naomba nyimbo ya Alikiba ile Misiwezani hiyo. Tukaiwekea. Ndio mwishoni vibe likapanda kwa Aslay.
Na hapo kuna vibe limepanda.
Tukapanda kwa Aslay kwa tukasema hiki ndo kimetiki. Mimi nikapost kama masiala WhatsApp, baadaye ikabidi nirushe TikTok.
Uliamua kujirekodi na ukarusha ili kupunguza hasira? Ile ulivyokuwa unaimba ujirekodi ni sehemu ya kupunguza hasira au ulikuwa unataka umrushe roho ex wako ule au ndivyo?
Yaani nilikuwa tu hasira, yani niliposti tu ile kwa hasira. Yaani lolote liwe.
Ulianza WhatsApp baadaye ukaenda TikTok.
Na kuna muda nikasema TikTok baada ya kuposti. Alafu nikaona yeye kaposti Instagram. Nikasema kwa nini sasa ni story tena TikTok nisifute? Ila baadaye nikasema ngoja tu niache. Basi ndio hivyo.
Kwenye anapokutafuta uliwahi kuongea naye? Ulikuwa unakutafuta yule jamaa, umewahi kuongea naye, umewahi kutumia message, umewahi kumjibu?
Yaani sijai kumjibu.
Simu zake hujawahi kupokea kabisa tangu ile?
Sijai kupokea tangu ile.
Bado unaona moyo wako una nafasi ya kumpenda na akionyesha kujirekebisha unaweza kurudia naye maisha kaendelea, kama atakiri amemwacha yule uliomfumania naye. Unajua unaiona nafasi yake kwenye moyo wako,
Kabla hapo nilikwambia kwamba alikuwa ashaanza mabadiliko kadhaa ya.
mabadiliko kadhaa.
Unajua bora mtu akwambie ukweli, japokuwa ni ngumu, lakini bora hata akwambie ukweli au afanye kitu ambacho kitakuonyesha direct, sio kwamba anakuwa anakuvungia sometimes hivyo. Kwa hiyo mimi hapa sitoweza. Siwezani naye.
Wanafunzi wa chuo ni marafiki zako na wewe unavyoona, unadhani nini ambacho kinafanya wengi wamekuwa wakati mwingine wanalalamikia kuwa kwenye mahusiano then baadaye anawachanganya? Nini kinavuruga hasa mahusiano? Nini unadhani inakuwa ni sababu ya kuumizwa umizwa hivi?
Yaani kuumizwa, ukimuumiza mtu yoyote, tamaa. Tamaa, afu kuumizwa sio jinsia ya kiume, japokuwa wanabase watu kwenye jinsia ya kiume. Kuwa na tamaa hiyo, sio watu wa kiume. Ni hata huku kwetu. Kwa hivyo mimi naona kinachopelekea sana tamaa.
Wote kwa pamoja, wanaume wa tamaa.
Wote kwa pamoja, hamna mwanamke, hamna mwanaume. Hivyo.
Wewe ulishawahi kufanya kitu kibaya yeye kikamkwaza, pengine unahisi ilikuwa analipiza kisasi?
Sijawahi. Sijawahi mpaka yaani ile siku wakati nagombana pale kaambia kitu gani kibaya ambacho mimi nishai kukufanyieni, kusema labda umekuta labda text. Au labda umenikuta kama wewe mwenzako. Umeshaelewa mahusiano.
Unachukia mapenzi?
Siwezi kuyachukia.
Na useme kama utakuwa kwenye mahusiano.
Nitakuwa kwenye mahusiano. Kwa nini niseme sitakuwa kwenye mahusiano wakati kitu cha kawaida?
Baada ile kwa siku kadhaa zimepita baada ile video kupostiwa na umeshaanza kupatapata usumbufu sumbufu wa vijana nao wanataka kuja kukupoza moyo kidogo.
Usumbufu upo mwingi tu.
Wanataka kukufariji.
Upo mwingi.
Yeah.
Watu wote, lika zote.
Wazee kwa vijana.
Wazee kwa vijana, ambao wana pesa na ambao
Na ambao hawana pesa.
ndio.
Wako watu wanasema ina pesa nyingi binti, hebu njoo nitulie, nikufariji, nikupe pesa, maisha yaendelee. Umekutana nazo hizo comments?
Ndio, mwingine anakuambia mimi nimetokea kukupenda lakini nivumilie kwa.
Kwamba sina hela.
Ndio. Kwa hiyo anaona tu naye anakuboa.
Anakuboka nino. Wao anakupa stress zaidi. Mambo ya kuvumilia.
Ndio.
Wewe ungetamani kuwa na mwanaume aina gani sasa kama ukiamua sasa kutaka kuwa tena serious tena kwenye mahusiano mengine? Wewe unazingatia vitu gani au this time around utaangalia vitu gani kwa mwanaume anayekuja baadaye?
Na mwanaume ambaye kwanza ana upendo wa dhati.
Utaujuaje upendo wa dhati wa mwanaume akiwa anakuja kukuambia anakupenda?
Mtu anayekupa upendo wa dhati utamuona tu, yaani anajulikana tu mtu mwenye upendo wa dhati, kujali.
Na nini vitu vingine, vigezo vingine, oh, vijana na watu wanatazama sasa hivi.
Aheshimu, awe na heshima, kwa sababu kama nilivyokuambia, mtu ambaye nilikuwa nakaa naye, mtu anaweza akakuletea siku moja, unajua nimeondoka ile siku moja, na hiyo hiyo siku ambayo nimeondoka narudi kesho yake kaleta mtu.
Yeah. Kaleta mtu mwingine.
Kwa hiyo sio heshima, dharau kwanza. Kwa hiyo mtu awe tu na heshima zake. Japokuwa hakuna binadamu ambaye hana mapungufu. Atakuwa nao, lakini yale ya kuvumilika. Umeelewa?
Sasa marafiki zako wameonekana miongoni mwa watu ambao wametrendi kwenye video ni wao, wamekupa backup kubwa, wanalia ni tofauti. Watu wanazoea wakati mwingine wengine wanalalamika baadhi ya marafiki wakati wa matatizo wanakuwa hawapo pale, lakini hao wameonekana wakupa support sana.
Wapo pamoja. Yaani hao
Hao ni watu wa aina gani na marafiki zako?
marafiki zangu, yaani mimi sijui nikwambieje, nawapenda sana. Kwanza yaani tunasapotiana mambo yaani ya kwenye shida na raha, lakini hata hili lilivyotokea yaani ndo nimezidi kukubali.
Hakuna aliyekushauri urudishe moyo nyuma, urudi kwa mtu wako, au wao ushauri wao wote ni kwamba usirudi tena?
Wao wamechukia, kwa mtu kama kachukizwa hawezi kunishauri hivyo.
No, na ushauri wako pia huwa mnashauriana kwenye mambo ya mapenzi na wao?
Ndio.
Wakikwambia urudi kule utarudi.
Hawezi kunishauri kwa sasa hivi kwa sababu wenyewe mioyo yao ishakuwa migumu kwa shemeji yao.
Ex shemeji sio shemeji tena, au shemeji haufi.
Shemeji herufi.
Video imeenda watu milioni 3 wameangalia TikTok, ni kitu kikubwa. Hustler amekutafuta na pia ukipata nafasi akakutafuta akataka mfanye kazi. Muonekano wako mzuri, angetamani hata pengine uonekane kwenye video kidogo, uko tayari?
Kwanza hajanitafuta, ila ikitokea niko tayari. Kwa sababu ukiangalia nyimbo yenyewe ni ya muda muda, imerudi tena sasa hivi, yeah.
Umerudisha mjini. Ni wasanii gani ukiacha Hustler hiyo, wasanii gani mwingine ambao uliimba nyimbo zao siku ile unakubali nyimbo zao?
Kuna nyimbo ya Alikiba ya Mbio nilipiga, sema video yake sikuipost. Kuna nyimbo ya Mwasiti ya zamani Nalivua Pendo nilipiga, na ile Harmonize Msingo. Basi.
Kwa sababu unasikiza sana hiyo Msingo na Ulivyopenda, Mbio ndio ngoma ambazo unazisikiza sana.
Ndio.
Na wasanii wote umewataja, kama ukitaka kutafuta ufanye nao kazi uko tayari.
Niko tayari.
Unatamani au ungetamani kuonekana kwenye video, mfano msanii anakuapproach kwenye video kama video vixen kwenye wimbo wa msanii au uonekane, unaweza kufanya, una confidence ya kufanya?
Confidence ya kuwa video vixen sijapata.
Unajua pengine kuna kitu unakiona kama unakipenda ukifanya, ungetamani hata ukiwa unakuwa ukifanya siku za usoni.
Oh, Mi napenda kuimba kwanza. Na nilivyokuwa form 3 corona, kuna mtu alishai kuniita nikaimbaga nyimbo zamani. Yeah, napenda kuimba. Na kachana mambo ya kuimba sijui na hizi yani talent za kwenye mtu aliopangiwa nazo, yani kitu cha ingine biashara.
Unapenda sana biashara.
Naweza biashara hivyo.
So currently unafanya biashara pia?
Be?
Kuna biashara unaifanya au bado?
Nilikuwa nauza hizi accessories. Cheni nini.
Wazazi waliona ile video na baada ya kuona hisia zao zilikuwaje?
Wazazi kama wazazi hawajaona bado, hawajanitafuta, lakini na ndugu yangu mmoja tu aliniuliza, hapa dogo ulikuwa umelewa hivyo.
Ukamwambia hivi.
Nikamwambia hapana, vibe dada. Kweli sikuelewa kwa sababu comment nyingi za watu ilikuwa amelewa, sijui mna mtu katumia Kvanti ipi, sijui nini. Lakini kiukweli sikuelewa, ilikuwa vibes, unaelewa?
Ila unakunywaga?
Hapana.
Haunywi kabisa pombe?
Pombe situmii.
Bangi?
Bangi situmii.
Hautumii kile chochote.
Situmii kile chochote. Sema mimi napendaga vibe. Yaani kwa watu wangu wa karibu wananielewa, mimi na vibe sana.
Baada ya kupost ile video, DM ambazo umezipost umezipata kule ni ngapi mpaka sasa hivi?
DM ziko nyingi sana, yani siwezi kuzielezea ngapi kwa sababu hata nyingine sizifungui. Alivyoiona ile video alipost yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikaelewa kwamba huyu anataka kujirudi, umeshaelewa? Hivyo. Kwa hiyo akawa ananitafuta hadi sasa hivi hapa. Tukikaa kidogo tu anaweza kanitafuta.
Kule TikTok kuna watu wamekuja kwa matangazo. Unaona unapata watu milioni 3 views wengi. Wapo watu wamekuwa ushawishi wanataka kupa biashara watangazie.
Ya, wengine saluni kubwa, wengine mambo ya biashara za nguo za mtandaoni, labda wana maduka.
Wameshaanza au bado?
Sijaanza bado.
Lakini ukitaka kuanza utawaambia.
Ya, nitaambia. Kwa hivyo kama nasisitiza, kama mtu mwingine ana biashara yake kubwa anafanya nini au anataka kufanya biashara, sawa.
Anakupataje? Unatumia akaunti gani ya Instagram na TikTok na akaunti zako?
Instagram natumia It's Nakalema, afu TikTok natumia Miss Naka.
Kama umesikia na kuitazama video ambayo imetrend ya Ana ama Nana, utakuwa umesikia sauti za marafiki zake wakiwa wanampa support kwenye background. Rafiki yake mmoja asikika kwa kwanza kabisa anaitwa Feti na ndio ambaye alikuwa naye siku ya tukio wakati wameenda kufanya lile fumanizi nyumbani kwa mpenzi wa Ana. Na hapa tupo naye Feti, anazungumza naye kuweza kujua namna ambavyo ilikuwa na baada ya kilichotokea na ushauri gani ambao alimpa rafiki yake.
Mimi nilishuhudia vile, unajua kitu kikishuhudia lazima uwe na feeling. Nilikuwa nafanya vile kama ni hisia tu. Kwa hisia vile shoga yangu alivyopigwa, alafu unaona unamuona mtu kapigwa, alafu yeye mwenyewe unamuona ana act kama yuko sawa, kumbe anaumia kimoyomoyo eh. Nikajikuta tu yani naongea vitu vingine yani.
Unaongea vitu vingine kwa hisia kali. Na baada ya hapo nini ulimwambia nini Feti? Baada ya kilichotokea Ana ulimwambia nini? Umetoka pale umeona akipigwa, umerudi nyumbani, amejirekodi video, ameposti, ulimpa ushauri gani ili kumtuliza? Kitu gani ulikifanya ili kumfanya awe sawa?
Nimwambia tu shoga yangu yani kwenye hayo maisha ni kitu tu cha nini cha kawaida, ila tu mimi sitaki tena urudiane naye huyo.
Inayo TV na millardayo.com kutoka Kigamboni, Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.